The JoFa Media. Mimi ni Charles Msambi Lengelela. Okay, nakuja D3 Music hapa. Nakuja kupiga story na Gorille Eastman ambao wana wimbo wao mpya ambao wameutambulisha mbele ya maelfu ya mashabiki ambao wanakwenda kwa jina la Mgambo. Mgambo, Mgambo, Mgambo ya. Nafikiri waliweka mtandaoni, ilikuwa ni Jumapili, na sasa hivi tayari ni viewers nyingi sana ambazo zimekwisha jisoma pale. Tulikuwa tunakuja kwanza tuambie nini, kwa nini iitwe Mgambo ile ngoma, na kama vile nataka kufanana na ngoma ya kina Chatu Music kitu kama hicho, na mavazi na yeye kama vile nataka kwenda nendana vile. Eh bwana, karibu.
Ah, asante sana.
Mambo yanaenda.
Mambo yanaenda kabisa.
Estomani au nani?
Gorilla mwenyewe mwenyewe.
Okay, safi sana. Hebu zungumza kidogo, kwa nini ule wimbo ulikwenda kwa jina la Mgambo?
Ule wimbo ulikwenda kwa jina la Mgambo kwa sababu tulitaka tuwaoneshe kwamba sisi ndo Wagambo. Yeah. Ndio maana ngoma iliitwa Mgambo.
Vizuri sana. Lakini wengi wanasema kwamba kama vile mlitaka kudokoa kidogo kwa Chatu Music.
Hamna, yaani mule hatujadokoa hata kitu kwa sababu ukiangalia zile idea ambazo ziko mule na mavazi ni vitu ambavyo viko juu, yani zile idea za mbinguni kabisa. Yes.
Utofauti ni upi kati ya hiyo Mgambo na ile ambao walitoa? Lakini mavazi kama vile anataka kuendana.
Yaani tukisema tuangalie tofauti kwanza huko kwa kuimba, tofauti huko kwenye mavazi, kwa sababu ukiangalia zile koti zetu ambazo zimevaliwa mle ni koti za hela nyingi sana. Unaona? Na ukiangalia tule rapa wangu style ambayo amevaa mule ni style ambayo iko kali sana, hata na mimi pia vile vile.
Okay, ulitaka kuaminisha watu kitu gani baada ya kutoa ule wimbo, na idea ilikuwa ni ipi kwa watu ambao hawana ule wepesi wa kuelewa zaidi?
Idea pale ni kusema eti kwamba sisi ndo Wagambo kabisa, Wagambo.
Okay.
Wagambo wa Kempo hapa hapa.
Okay, safi sana. Lakini hamjaalika watu wengine pale.
Yaani pale hatujashirikisha watu. Tunaona kwamba tupige peke yetu tu kwa sababu sisi wenyewe tunaweza. Tukaona kwamba tupige wenyewe ile ngoma.
Kwa hiyo mliona mkishirikisha labda hela inaweza ikabana vile au?
Hamna, sio licha hela wala nini. Tunaona tu tufanye kazi iwe kazi yetu, yani sisi wenyewe tu. Kama ni mafeaturing kawaida, lakini ile ni siku hizi bado tumekataa kwanza makolabo, tupige tu kazi zetu wenyewe basi.
Kwa nini hamtaki collab?
Asio eti kwamba hatutaki kolabo, tunazipenda, ila sio sasa hivi. Tunataka tupige kwanza vya kwetu wenyewe kwanza tu, kama zitakuwa ni ngoma ngapi, kama ni ngapi, basi featuring baadaye.
Unachokihofia nini? Unachokihofia?
Hamna, hakuna kitu tu, yani hiyo ni kitu ambacho tumejisikia tufanye hicho kwanza.
Safi sana bwana. Eh bwana, kuna baadhi ya wasanii ambao wakichukua mwanamke wanaweka tamasha fulani, lakini kwako haikuwahi kutokea. Tatizo ilikuwa nini?
Tamasha waisubirie, wasijali. Itakuwepo tu na itatokea, ila wasijali. Unajua mambo alikuwa, kwa sababu nilivyowachukua kwanza nilikuwa bado na msiba wa kumpoteza bibi yangu mzaa mama yangu, kwa hiyo nikaona kwamba siwezi nikaweka sherehe, acha tu tusherekee tu kimoyomoyo tu, mambo kama hayo. Ila sherehe ipo tu na zinakuja
Kwa hawa hawa au kwa mwingine?
kwa hawa hawa tu, kuna wengine kabisa.
Nafikiri ulikuwa kwenye ile sherehe ya Follow.
Kuna sherehe ya Follow nilikuwepo.
Ulikuwepo kwenye ile sherehe nyingine ya Moda.
Moda nilikuwepo kabisa.
Hebu waambie kwanza watu tofauti, ulionaje sherehe zote mbili, kama ipi ndio ilionekana kama vile ina vibe nyingi?
Kwa mimi kama upande wangu sherehe ambayo niliona kwamba ilikuwa na vibe ilikuwa ni ile Moda, kwa sababu sherehe ya Bugatti sikuelewa kabisa, sikuelewa kweli. Ile ilikuwa nzuri, kulikuwa kuna watu wengi, sijakataa, lakini tu sikuelewa. Ile Moda ilikuwa imeeleweka.
Wewe ya kwako umejifunza kitu gani? Itakuwa tofauti kidogo na zile au vipi?
Yaani ya kwangu itakuwa ni kali, yani zile za mbinguni kabisa.
Wake wako wote utawapanga pale au
Yaani hiyo ni kawaida kabisa. Wote.
wa kwanza mpaka wa mwisho?
Yaani mpaka wa mwisho.
Okay, hawa ndo Wagambo bwana, watu wa D3. Safi sana. Ni collab ipi ambao wapenzi au tuseme wakereketo wa D3 waisubiri kwa
Collab ambayo tunaandaa sasa hivi, tunataka tu mambo yakikaa fresh, lakini tunataka tutoke nje kidogo ili tufanye mazingira, mambo mazuri mazuri. Lakini hatuwezi tukawaambia mtu sasa hivi, ila bado mambo yanasukwasukwa tu, yakikaa vizuri basi tutakuwa tumewatikisa kwa hilo.
katika miezi hii michache kabla hatujaenda kwenye sikukuu zile za mwaka mpya? Vipi, kuna ngoma ambayo mnatarajia kuitoa ili watu waburudike kipindi watakapofika katika mwaka mpya?
Hiyo ngoma ni lazima ikuwepo hiyo, yani ni lazima iandaliwe kabisa. Ngoma ipo ila haijatoka.
Safi sana kabisa. Vizuri. Safi sana. Je, tunataka kwanza tujue Au tuseme kwa niaba yako kwanza, wewe tuambie kidogo sakata ambayo limepita hapa kuhusu mwanadada yule ambaye alitoka timu Striker akajielekeza kule ndio wana Banapunga True Music ya vipi, ulionaje kule alikotoka?
Ku True Music.
Je, kutakuwa na mabadiliko kidogo au ameacha pengo kidogo ambalo litakalowakosta wale wa jamaa?
Mimi kama mimi kwanza tuseme kule kwenye kundi yake ameacha pengo kubwa sana. Unaona, na tena isitoshi kama gisa alivyoenda True Music, True Music inafanya vizuri kabisa. Unaona, lakini mimi kwa upande wangu labda ningeenda hata kwa Emoda kwa sababu zile idea za Emoda zilikuwa zinamtoa sana ule demo. Ukiangalia vizuri kabisa. Unaona, lakini hata vile True Music atatoka na atauza jina, lakini tulikuwa tunaangalia idea nazo za mtu.
Nafikiri pale Team Striker wafanye nini ili wapate kuja kuziba lile pengo vizuri?
Yani hiyo hapo ni ya kwao kabisa, siwezi nikajua. Hiyo ni ya kwao kabisa huko.
Kutoka kwa ule binti pale kutasababisha nani kuteremka kidogo power.
Kutoka kwa ule binti. Tutasema pale vile kwanza wana pengo kubwa sana, ila wenyewe wanajua wenyewe huko. Kwa sababu siwezi nikajua ya kwao zaidi sana kiundani.
Kizungumzia kama vile msanii mwenzi.
Kwa sababu mimi naona pale pana pengo kumtoa Uba pale. Kwa sababu ni mtu ambaye alikuwa anafanya vizuri na anazidi kufanya vizuri tu.
Safi sana. Okay, hebu tupatie kwanza kapela kidogo kile kipande cha ngoma yenu ya Mgambo.
Waliosema banambuka haitopiga tu wa mbele leo sasa wako wapi? Waliosema banambuka haitopiga tu wa mbele leo sasa wako wapi? Kwa maneno wanaotuambia tunakuja na kitu kipya kinaitwa ndicho mgambo. Kwa maneno wanaotuambia tunakuja na kitu kipya kinaitwa ndicho mgambo. Banambuka. Sindo mgambo, pigeni hatua mbele. Banambuka, pigeni.
Yatosha, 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 yatosha. Yatosha kidogo bwana. Kapela hiyo umekuja tayari umekwisha kuisikiliza. Imekwenda fresh. Ah, bana Mboko alisema mtatoka. Ah, waliosema mtatoka Mgambo. Safi sana. Zile nguo ziliwagharimu shilingi ngapi?
Zile nguo zilitugharimu hela nyingi sana. Kwa sababu ile nguo ambayo mimi mwenyewe nilikuwa nimevaa ile kuanza suruali ya juu mpaka kofia, yani imefika kwenye 150,000. Kuna mwingine dogo wangu pale anaitwa Ego Boy, ile koti yake tu. Ile koti yake ilichukua thamani ya 100,000. Ile koti yenyewe tu. Brown naye ndio usiseme sasa.
Ndio maana video ilichukua muda kwa sababu ya kujipanga.
Video ilichukua muda kweli kwa sababu kujipanga, tuliona kwamba tuwezi tukafanya vitu vya kukurupuka haraka haraka. Bora kwa tukae kwa tujipange.
Kutoa wimbo nyingine hapa itachukua miezi mingapi? Kwa sababu mnakata kwanza umeme.
Amna, sisi hatukati kwa sababu management yenyewe ipo fiti. Ila wiki hii hapa tunataka tushuti nyingine ngoma fulani fulani hivi. Ila ipo. Tunataka tuishuti tu. Watu wajiandae kupokea kingine kitu.
Safi sana kabisa. Ni nini ambacho unachowaambia mashabiki wako sasa hivi? Watarajie kitu gani na mpaka hatua hii kabla hatujaenda mwaka mpya?
Mashabiki zangu tu nitawaomba wazidi kutufuatilia D Three Music kama kawaida yetu, na mwaka huu ila yani mwaka huu wajiandae kusubiri kitu. Kitu kinakuja kabisa.
Ni kauli yako kwa wasanii wenzako?
Kwa wasanii wenzangu yani ni hivyo hivyo kabisa, ni hiyo kauli moja. Kitu kinakuja tu, wakae mkao wa kusubiri kitu kinakuja.
Management ya Gorilla, sikieni kwanza tamko lake kwa ajili yenu, au ana maneno ambayo anataka waambie kitu management.
Management yangu naisupport sana. Kwanza nitazidi kuwapa hongera kwa kazi ambayo wanaifanya, kwa sababu management yangu ni management ambayo iko nguvu sana. Unaona? Yaani hapa tukisema eti tuna ngoma 10, lazima ni sisi watu tu. Lakini kuna zingine makundi ambao wanakuta management zinaboa, kangoma kamoja buwili, yani wanazima kwanza wanatulia, lakini ya kwetu ipo nguvu.
Yeah.
Ila tunawapa hongera sana management yangu.
Kwa tusubiri kwanza siku mtakapotoka. Vipi hizo zingine sio habari magazetini, mtatimiza kweli?
Yaani lazima tutimize kabisa.
Bwana, tulikuwa na GORILLE:SARE bwana, tukukawa sana. Tulikuwa tunakuja kuzungumzia kuhusu ngoma ya mpya ambayo inakwenda kwa jina la Mgambo, vitu kama hivyo. Kwa hiyo mimi niseme tu bye bye. Mengine yote utasikiliza ndani ya wimbo wao. Alamsiki, chao.